Usisahau baba wa Ukikosa baba wa watoto wako ambaye anaweza kuwa mlezi, hafai.
Wa watoto.
Appearance ina namna nzuri sana kwako, lakini generation yenu itakuwaje? Basi wenyewe mkajiona umeumaliza mwendo. Jana kuna niseme ni rafiki yangu wa karibu sana na familia yangu pia, walikuwa wanafanya tukio lao mahali, nikawa nawaombea sana, nawaombea sana, nikaambia mtu, naambia make sure kabla ya kusema yes, unaona mlezi, huoni mwanaume. Wanaume wamejaa duniani kote, ila mlezi, mlezi, yani mlezi anayejua ninyamaze, niseme, niamue nini wakati wa ukimya, kwenye ukimya huu nitoe tamko gani, niende na nani, wapi, wapi sitakiwi kufika, wapi ni mipaka yangu na familia yangu.
Ndio.
Yani mlezi. Ni neema.
Ndio baba.
Nikamwambia ukiona uyaone, haujachelewa. Ndio maana kwenye mifumo yangu Yerusalemu, kabla ya ndoa, hata wakitoa mahali siku ya ndoa nawauliza, alo, unayaona hayo? Kama uyaoni waambie watu nilikosea. Piga bega jirani yako, mwambie umebarikiwa.
Umebarikiwa.
Ni mifumo ya kiroho, watumishi wa Mungu, ipo.
Umebarikiwa.
Ipo. Wangapi mnazielewa hizi kodi? Ni rahisi sana. Sio, ni muhimu tujue busara ina uzito sana kuliko sura. Japokuwa sura ni muhimu, ila tunaweza tukakupeleka hata Uturuki tu. Maisha yapo hayo. Au mtu anakosea. Tunakununulia mafuta kontena 5. But uzito wa busara haununuliki mtu wa Mungu.
Ndio.
Haununuliki mtu wa Mungu. Haununuliki mtu wa Mungu. Na ndio maana leo tuna watu wanaoteseka kwa sababu ya malezi. Juzi Ijumaa nafikiri niliwafundisha kitu kimoja, nikwambia hakunaga mtu aliyekuwaga mbaya. Hakuna mtu aliyeumbwa kuwa mbaya. Nikiwa mbaya namaanisha mbaya kwa matukio yake. Ila aina ya maisha aliyokutana nayo huyo mtu ndio ameumba hizo viumbe unazoviona. Hiyo. Nilikuwa namtonya mtu yupo hapa. Na mtoto wangu bado mdogo anazingua sana, mimi mchungaji, kama mimi hapa unaniambia mtoto wako anakusumbua. Hivyo ndivyo ambavyo utakuwa unamwambia mkwe wako. Alisumbuaga na kwangu, kwa hiyo usiogope. Nikamwambia chochote unachokipanda kwa mwanao upande kwa ajili yako. Make sure unamtreat kama mume wa mtu, mke wa mtu baadaye.
Amen. Amen.
Usijilelee wewe, lea kwa ajili ya wengine.
Amen.
Nani amenielewa ninachokisema hapo?
Amen.
Nani amenielewa ninachokisema hapo?
Amen.
Nani amenielewa ninachokisema hapo?
Amen.
Ukilea kwa ajili yako unaharibu.
Yes.
Na ndio maana ni muhimu kuchunguza chunguza mambo jinsi yalivyo. Angalia malezi yako afu zidisha mara 100. Huyo ni mtoto wako, namuona tukiwa tumekaa hapa, zidisha mara 100. Tabia hiyo, alafu aje apate sekeseke kwenye ndoa au watoto au ada au nini, kama kupigia simu anaanza kulia. Yesu nipe. Unajua nini? Ulitengeneza kitu cha ajabu wakati unakilea. Sasa hapo unasema, sasa hapa naandika nini? Mbona vya kuandika ni vingi sana? Nani anasema hakuna vya kuandika? Ni vingi sana. Vingi sana. Nimeshawahi kupata muda wa kuchambua kitu na watu, hasa wadada. Najua mama mpo, ila mtakuwa na familia zenu. Na upako hujashuka huko vile vile. Na ukitaka nijaribu nikuguse katika utabiri, utajua tu ninaongea. Nilikuwa nawachambulia. Nikamwambia